Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi kwa jina naitwa Kuthu Mwali. Habari kubwa siku ya leo, zaidi ya watu 13 wamepoteza maisha na wengine wawili wamejeruhiwa vibaya kufuatia gari walilokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kutumbukia mtoni. Jamii ya uwindaji wa asili na wakusanya matunda na mizizi wa Hadzabe wa Muongo Ambono wilayani Mbulu mkoani Manyara wamesema hawaachi utamaduni wao wa asili ambao unawasaidia kutunza mazingira na kuingiza kipato kupitia watalii.
Ni jamii ambao ninaishi porini na ni jamii ambao ni wakusanyaji matunda, wawindaji, sio wakulima na sio wafugaji. Ile ile inamaanisha kwamba siogopi na sijali. Simba simjali, mnyama yoyote aliyoko porini, awe mkali, awe wa aina gani, mimi sijali kwa sababu tayari nina asili ya kukua porini, sio ndani mjini.
Na huko nchini Ufilipino watu 72 wamekufa kwa kuzama kwenye maji mwanzoni mwa mwezi huu, huku rekodi ikionyesha kuwa vifo vingi vimetokea katika kipindi hiki cha mapumziko ya sikukuu ya Pasaka. Na katika habari za michezo na burudani, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema changamoto kubwa inayowakabili katika kipindi hiki ni ratiba ya mechi zipo karibu karibu, huku wachezaji wakikosa muda wa kutosha wa kupumzika. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.